Serikali kwa upande wake ilisikiliza michango na maoni mbalimbali yaliyotolewa na Chama cha Wanasheria wa Tanganyika, vyama vya siasa, asasi za kiraia, wanaharakati huru, vyombo vya habari na pia tuliangalia maoni katika mitandao ya kijamii. Tumewasikiliza viongozi wetu wa dini na baadhi ya viongozi wetu wastaafu. Tumefuatilia kwa karibu sana hoja za waheshimiwa wabunge wakati wa kujadili na kupitisha azimio la Bunge la kuridhia makubaliano ya awali ya ushirikiano katika uendelezaji wa bandari kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mamlaka ya Dubai. Na tulipokea ushauri wa Kamati Kuu na Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi. Naweza kusema kwamba kwa uhakika hakuna kundi ama sauti ambayo haikusikilizwa ama ilipuuzwa. Na ni kazi ya serikali kubeba maoni na kuyafanyia kazi, nasi ndicho tulichokifanya. Kwa hiyo maboresho yoyote ya kiutendaji yanayokwenda kufanywa kupitia uwekezaji huu yatakuza biashara zetu za ndani na nje pamoja na kuwezesha shughuli za kiuchumi za nchi jirani. Bila shaka hatua hii itaongeza mapato ya serikali na kuchangia kwenye uchumi wa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo mikataba hii imezingatia maoni yote yaliyotolewa kwa mtu mmoja mmoja na kupitia makundi mbalimbali ya kijamii pamoja na sheria na taratibu zote za nchi yetu. Nataka niwahakikishie kuwa au niwape uhakika wa Tanzania wote kwamba maslahi mapana ya nchi yetu yamezingatiwa.
Kwa ni lazima tujizatiti, tupambane kiushindani. Na tukio hili la leo, Mheshimiwa Rais, wewe ni jasiri kweli kweli. Tukio la leo ni kuipeleka nchi yetu ili tukashindane kibiashara kwenye bandari. Mheshimiwa Rais, katika miezi michache iliyopita pamekuwa na maneno mengi nchini kuhusu makubaliano tuliyoanza nayo, na ninajua kabisa kwamba pengine yataendelea hata baada ya siku ya leo. Lakini napenda niwashukuru Watanzania wote pale ambapo tuna jambo kubwa la kitaifa, jambo ambalo linagusa maslahi ya wananchi wetu wanyonge, ni lazima kusema. Na Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kutoa fursa kwa Watanzania kutoa maoni yao, kutoa ushauri.
Hivyo kutokana na mikataba hii, serikali itaweza kubakia na zaidi ya asilimia 60 ya mapato yote kutokana na gharama zote za uendeshaji kwenda kwa kampuni ya DP World. Naomba kurudia hapa, Mheshimiwa Rais, kwamba tutakuwa tukibaki na asilimia 60 ya mapato yote ya maeneo ambayo tunayakodisha. Mheshimiwa Rais, faida ya mapato kwa serikali inayotokana na maboresho ya huduma za bandari kupitia uwekezaji huu pia itaonekana.